Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'mati lislam wakafa biha min ni'ma, wassalatu wassalamu ala sayyidil anam sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baad. Tusikitika na kuhuzunika sisi Waislamu kwa tukio lilotokea la wenzetu, si ndugu zetu, maana tusema ndugu zetu tutakuwa ni ndugu zetu kwa imani, wanadamu wendani wetu, jambo lilowapata. Maanake Mtume sallam alipata jeneza la Kiyahudi lapita kalia, alipoulizwa ile ni roho na haikuniamini na nasikitika na motoni. Kwa hivyo na sisi tusikitika wale waliokufa bila kutaja la ilaha illallah kwa kudanganywa na huyu ambaye kwamba serikali imemshuhudia ni muovu. Lakini la kustaajabisha, lau kama kitendo hiki kilifanywa na Muislamu angekuwa amepotezwa na hajulikani alipo, wala watu wangezunguka kwenye majela hajui lakini huyu amewekwa ndani, na pia waweza ukamtoa kwa bond kama walivyomtoa Ezekiel kwa milioni 3. Ezekiel pia naye amefanya uhabithi wake wa kudanganya Waislamu kutia makanisani, kumbe afanya deal na wazungu. Sasa Waislamu tumelala, hakuna kutuamsha, hatujui tutamshwa na nani, kwa sababu mashakili kama haya ilikuwa ni mafurudh kila Muislamu, kila dai ambaye kwamba ana ghera na dini aingie ndani ndani, asikilie huko Shakahola, asikilie wapi sehemu zote za ndani ndani, aende katumie hali na mali. Sisi tutarajia tupawe na matajiri tu, hii ndio udhaifu wetu, na matajiri ni hao, kila mmoja afinya aona kama ambao wanashaka na akhira, iko kweli akhira. Matajiri system walionayo, yani wasaidia kwa hawa, hapa nitasaidia, hapa sisaidii, hapa nitasaidia, ili mradi apate sifa tu, asifiwe. Hataki sikusifiwa na Mungu, atakusifiwa na binadamu ambao wale binadamu walioumbwa na Mungu. Kwa hivyo kitendo cha Shakahola kimetuhuzunisha, watu wamepatikana maiti, wametolewa sehemu zao za siri, wametolewa mato, wametolewa sisi wapi vitu zao za siri ambazo kwamba hizi unajua ni katika madevil wale nini wenye kuabudu mashetani, devil worship, yani hawa ndio mskani wote au mambo yote wanaoendesha wao, na kila kiongozi tena wamefungamana na wao ili dunia iharibike, watu wawe hawajitambui, waishi kihayawani, wale manguruwe wa tembe tupu, wale mariba. Hiyo ndio bidii yao kubwa. Hata wakifanya hivyo pia watu hawatoridhika, maanake wao kama walivyoona Qurani, walan tardha anka alyahud wala nasara hata tabia millatahum, mpaka mufuate mila yao. Hata mkifuata mila yao pia hawatoridhika. Kwa hivyo tutoa nasaha kwa Waislamu, zitendo kama hizi zimetusikitisha, za watu kuuliwa ovyo, kwenda kufukuliwa makaburi. Tena ajabu zaidi, yule huyo Mackenzie ambaye wewe mbona wanaonekana tupa mineral water, mbona unakunywa maji ufunge? Sasa mimi nangoja wewe wa mwisho kufa ndio na mimi nini nife. Angalia urongo na upumbavu na kuhadaa watu. Kwa hivyo wote hawa mtwala wao mmoja, Ezekiel, Pastor Mackenzie, wasifinike watu mato. Wote lengo lao watumikia mabwana zao wazungu ili wafurahishe, wajaze watu makanisani na kuwadanganya, kisha mwisho wa uviringi waambie wafunge siku 40, hakuna kula asubuhi wala mchana. Waislamu alhamdulillah tumefunga mwezi mzima, hakuna hata mmoja aliyokufa wala aliyokuwa mgonjwa, bali saumu ya Mtume sallam ni dawa. Watu wengi wapata afya mzuri, wenye mapresha, wenye masukari, wenye ma cholesterol, zote zimetengeza imekuwa mzuri kwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Leo imetoka shetani mkubwa Mackenzie. Sasa kile yule kijana pia alipewa chakula. Leo kama mambo alifanya Muislamu angekuwa wakali. Kijana cha Kikristo amepewa chakula, ambiwa kula, sema la, siwezi kula. Kwa nini? Mackenzie amekataza watu kula. Kisha baadaye amepata tena chakula, amekula. Mbona umekula? Sema Mackenzie yuko jela, yuko ndani. Kwa hivyo utaona ni mambo ya hata wenyewe watezwa sheria. Kisha nimeona klipu nyingine, pasta mwanamke yuwahubiri, mara mwita muumini wake wa urongo mbele za watu, enda kumtolea sehemu zake za siri, matiti ya sonde na ile ilivobwege amekwenda kusonda, na huku watu wamshangilia. Sasa jamani, ni dini gani? Nyi wa Kristo tieni akili, someni Uislamu, muupende, muingie kwenye Uislamu. Mwenda kudanganywa, mketi na ndaa siku 40 mufe. Dini gani hiyo? Dini ambayo kwamba haina, hatushambulii Uislamu, haikuruhusiwa kumshambulia mtu, lakini twawaongoza. Zifungueni akili zenu, mujue Uislamu kitu gani, muufuate. Angalia wenzenu Jerumani wamesilimu mtaa mzima, mtaa mzima ni watu wengi sana, wengine kanisa zima wamesilimu. Sasa nyinyi mwangojea nini? Mumefinikwa na nini hata mtaki kufuata Uislamu?
Ni chuki tu, mmetia chuki hamtaki. Lakini someni Uislamu, siku hizi ni ulimwengu wa mtandao. Someni, fungueni katika YouTube, muangalie wanaume wanavyofanya kazi. Andika tu jina mdahalo, utaangalia watu wanapokuja, wanavyosilimisha watu, mpaka mapasta. Kuna juzi juzi tu mapasta 13 wamesilimu wazungu. Ni furaha kwa Uislamu. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia kheri na hii nini yetu ya Abu Shuraim. Mungu amhifadhi mwalimu wetu Abu Shuraim, amzidishie maarifa, amzidishie kheri, amzidishie kila jema. Na sisi Mungu atupe kheri kwa juma la kheri hili, na rahamu wazee wetu, atutie nuru kwenye makaburi yao, ongeze daraja, awasamee, na sisi atupe husnul khatima. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.